Unahangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze kucomplain kushindana na watu. Maana leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi, tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa ala, we timu ya juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi nije hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Si unalalamika Mbeya City. Wao piga goli 5 refa zote atakataa. Mbeya City wanakuja na wapiga 5 atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Cheni bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe goli wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi, tucheze mpira, tucheze mpira. Mpira kulalamika lalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi, wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty 3 toa penalty 3, ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba penalty baadaye balance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Alafu mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo nani mimi Simba kila siku kwenye controversial hadi nenda kasema mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu, lakini wewe vitu vya vile vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe.